Hayo yamesemwa na mkuu wa shule hiyo Mwalimu Paul Sioi baada ya wazazi wengi kuhudhuria mahafali ya kumaliza elimu ya kidato cha nne katika shule ya Amani Abeid Karume.
Ombi langu kwenu wazazi wote ni kwanza kuomba tuendelee kuwa na ushirikiano katika shughuli mbalimbali za kitaaluma, hasa kwenye vikao. Unapotokea umepewa taarifa ya kikao, basi tunaomba uweze kuhudhuria ili tuweze kujadiliana maendeleo ya watoto wetu.
Wakisoma risala wanafunzi wanaotarajiwa kumaliza elimu ya kidato cha nne katika mwaka 2023 wamewashukuru walimu wao kwa kuwafundisha kwa bidii, ambapo katika mtihani wao wa kujipima wamefanikiwa kuondoa daraja sifuri.
Tumejuhudisha mafanikio makubwa sana kwa mtihani uliofanywa mara ya mwisho. Tumeongoza daraja la ufaulu kwa daraja la kwanza, daraja la pili na la tatu, lakini pia tumefanikiwa kuondoa daraja sifuri kutoka watu 10 mwezi wa tano mpaka kubakia mtu mmoja.
Mgeni rasmi katika mahafali hayo ambaye alikuwa ni katibu tarafa katika tarafa ya Pahi, Mwasiti Kawegi, aliwasihi wanafunzi waendelee kumwomba Mungu katika kipindi hiki ili aweze kuwasaidia kuweza kupata ufaulu mzuri.
Miaka minne hii mnatakiwa kuithaminisha kwamba nimekaa miaka 4 Karume Sekondari, naondoka na kitu gani? Usikae miaka 4 unaondoka na daraja sifuri, unakuwa hauna cheti. Una cheti cha kuthibitisha tu kwamba nimekwenda nimesoma kidato cha kwanza mpaka cha nne Amani Abeid Karume, lakini cha matokeo hakipo. Hicho kitu mkikatae na mwambie Mwenyezi Mungu nisaidie kwa namna yeyote ile nisipate daraja sifuri.
Aidha, mgeni rasmi Mwasiti Kawege ambaye ni afisa tarafa katika tarafa ya Pahi aliendelea kuwasisitiza wazazi kuendelea kuhudhuria vikao vya shule kama walivyohudhuria katika sherehe hizo.
Leo nashukuru wazazi wamejaa, ni sherehe za watoto wao, lakini tuna wish, tunatamani wazazi wawe wanajaa hivi hivi kwenye vikao vya kitaaluma. Wazazi, wamama wenzangu, wa baba, vikao vya kitaaluma muwe mnahudhuria kwa wingi. Kuhudhuria ni jambo lingine, lakini kuwa na mitizamo chanya ni jambo lingine pia. Maana kuna mwingine anahudhuria kwa ajili ya kuja kupinga.
Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.